Ya jana ilikuwa ni mwendelezo wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu, na ilikuwa ikisikilizwa pale Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni kesi ya kusambaza taarifa za uongo, ikiwa ni lile shauri la Tundu Lissu ambalo alilipeleka Mahakama Kuu ya kwa nini mashahidi dhidi yake wafiche ama wawe kwa siri kama ambavyo mawakili wa serikali wamekuwa wakitaka na wakitoa sababu mbalimbali. Sasa Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, yeye ameandika ujumbe ambao unazungumzia kuhusiana na kesi za mwenyekiti huyo. Kama utakumbuka siku ya jana kuna sintofahamu ambayo ilitokea na kuna video zilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Boniface Mwabukusi ameshare ile clip ambapo kulikuwa na sintofahamu kati ya mawakili wa Tundu Lissu, Tundu Lissu mwenyewe pamoja na askari magereza. Sasa ameandika kuhusu uendeshaji usiozingatia sheria katika kesi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa nini sheria haizingatiwi? Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinapaza sauti juu ya mwenendo unaotia shaka katika kesi ya jinai dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwanasheria, mbunge wa zamani na mmoja wa watetezi mashuhuri wa haki, utawala bora na katiba ya nchi yetu. Tangu kukamatwa kwake kumekuwepo na mwenendo unaodhoofisha misingi ya haki, kuvunja taratibu za kisheria na kuweka kivuli kizito katika mfumo wetu wa haki jinai. Hii imejidhihirisha yafuatayo: kukamatwa kwake bila kufuata taratibu halali za kisheria, hali inayoashiria matumizi ya mamlaka kupita kiasi. Pili, mashtaka yaliyojaa mfumo wa kisiasa ambayo yanaibua hoja nzito kuhusu matumizi ya mchakato wa haki kama kifaa cha kisiasa. Tatu, kuzuia hata haki ya msingi ya kusalimiana na wananchi kabla hata ya usikilizwaji rasmi wa kesi. Nne, kushuhudia uahirishwaji wa shauri kwa misingi isiyo na uzito wa kisheria kwa namna inaonyesha kupoteza mwelekeo wa kisheria. Tano, kuzuia au kuingilia haki ya mtuhumiwa kuonana kwa faragha na mawakili wake kinyume kabisa na haki ya kupata msaada wa kisheria kwa usawa. Sita, kuwepo kwa viashiria vya kuvunjwa kwa misingi ya usiri kati ya mawakili na mteja, attorney client privilege, ambayo inalinda kikatiba na kisheria ikiwa ni nguzo muhimu ya haki ya utetezi wa haki kwa uhuru. Haki ya mteja kuonana kwa faragha na wakili wake ni haki ya msingi inayolindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ushahidi na kanuni za maadili ya wanasheria. Kuzuia au kudhibiti haki hii ni kuvuruga misingi ya mchakato wa haki na kuathiri uwezo wa mteja kutetea haki yake ipasavyo mbele ya mamlaka. TLS inasisitiza kuwa: moja, sheria haziwezi kutumika kama silaha dhidi ya haki. Mbili, mamlaka za dola hazipaswi kuwa juu ya katiba wala sheria zilizowekwa na bunge. Tatu, DPP atambue mamlaka makubwa alionayo kikatiba kuhusu haki jinai na aone na kutafakari iwapo kuna uwajibikaji wa kutosha kulinda haki za raia na uzingativu wa sheria wakati wote. Nne, haki ya kupata msaada wa kisheria si zawadi, ni haki ya kiraia. Kesi yoyote ile ya jinai hususan dhidi ya watu wenye hadhi ya kisiasa au kijamii inapaswa kuendeshwa kwa uwazi, kwa haki na kwa heshima kwa utu wa binadamu. Chama cha Wanasheria TLS kinaendelea kufuatilia mwenendo wa kesi hii kwa ukaribu. Tunasisitiza kwamba haki haitakiwi tu kutendeka, bali ionekane bayana ikitendeka. Tunatoa wito kwa mahakama na vyombo vyote vya dola kuheshimu na kulinda haki za mtuhumiwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Aidha, tunawataka wanasheria wote nchini, vyombo vya habari na wadau wa haki za binadamu kuendelea kuhamasisha ulinzi wa misingi ya haki, uhuru wa maoni na utawala wa sheria bila uoga wala upendeleo. Hiyo hapo imetolewa na Rais Chama cha Wanasheria TLS Boniface Mwabukusi. Comment ni nyingi sana kufuatia ujumbe ambao ameushare hapo na hiyo video ambayo nimekuambia iliyozua jana sintofahamu pale mahakamani, Mahakama Kuu. Mmoja kati ya wadau ameandika, nilitegemea ungeandika kuwa TLS imepanga maandamano ya amani ya kushinikiza mahakama na serikali kusimamia sheria ya kikatiba na Jamhuri ya Muungano ifuatwe, badala yake unakuja na ngojela zako ndefu zisizoweza kubadilisha chochote katika utawala huu ambao sheria ipo chini. Mtu mwingine ameandika, unaonewa hadi inafika hatua unatambua kuwa kweli hapa naonewa, lakini kuna watu bado wanafurahia huo uonevu wanaofanyiwa Lissu. Sio kwa Lissu, siku itakapowafika na ninyi mnaofurahia kitendo hiki mkae kimya kama mlivyokaa kimya kwa sasa. Mtu mwingine ameandika, nilichojifunza ni kwamba ukiwa Lissu Ukiwa Lissu anafanyiwa hivi, je, wangapi wasiojua kama mimi wapo magereza kwa kupelekwa bila kupata haki zao? Mungu afanye jambo kubwa, tuzike wanaowanyima haki walioonewa. Mtu mwingine ameandika itafika wakati haya maumivu na mateso tunayofanyiwa na wanaofanyiwa Watanzania wenzetu, na hapo wanaojiita wenye dola yatafika mwisho. Ama aliyeua kwa shoka atakufa kwa shoka, au utavuna kama ulivyopanda, iwe mshahara wa dhambi ni mauti au mwisho wa ubaya aibu. Mtu mwingine ameandika asante kiongozi, endelea kutoa elimu kwa Watanzania. Judicial system zetu zimegubikwa na rushwa na uonevu mkubwa sana. Raia tunateseka kwenye hizi court. Yani high court profile kesi hakimu ana acknowledge hoja za washtakiwa, lakini anatoa maamuzi kumfavor mlalamikaji na kumnyima haki. Mtu mwingine ameandika nchi imetoboka toboka. Mtu mwingine ameandika kwani DPP hawezi lazimishwa aachie ofisi, imeonyesha uwezo wake ni hafifu. Mtu mwingine ameandika message nzuri sana hii, wakili msomi, kuna haja mahakimu na DTP na DPP wajitafakari sana. Mtu mwingine ameandika nahudhuria kesi hizo toka siku ya kwanza, sijawahi kuona anayemshtaki Lissu akaacha kuomba ahirisho. Kila day anaomba isogezwe mbele. Unamkuta mtu alafu anakuja bila ushahidi. Mtu mwingine ameandika wanafanya vile kujipendekeza kwa wakuu wao wakiamini watapata vyeo. Sasa huu ndo ujumbe kutoka kwa Boniface Mwabukusi ambao unasimamiwa na TLS. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.